Nabi asuka mikakati mipya Yanga. Jeshi lote la Yanga Jumatatu jioni liliingia kambini tayari kwa ajili ya mchezo wa Kariakoo Derby, huku kocha mkuu wa timu hiyo Mtunisia Nasreddine Nabi akisuka mikakati mipya ya ushindi katika mchezo huo. Dabi hiyo inatarajiwa kuzikutanisha timu kongwe za Yanga dhidi ya Simba utakaopigwa Jumapili hii saa 11 kamili jioni kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo Yanga wataingia uwanjani wakiwa na hasira ya kutoka kutolewa dhidi ya Al Hilal ya nchini Sudani katika raundi ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Akizungumza na Champion, kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi alisema kuwa maandalizi ya mchezo wa dabi yameanza jana Jumanne kwa kuanza programu moja ya gym pekee asubuhi kabla ya leo Jumatano kufanya ya kimbinu zaidi. Nabi alisema kuwa mara baada ya timu hiyo kuingia kambini Jumatatu usiku, alifanya kikao na wachezaji wote na kikubwa kuwatengeneza kisaikolojia kwa kuwataka kusahau matokeo yaliyopita dhidi ya Al Hilal na badala yake kuelekeza nguvu katika dabi hiyo. Aliongeza kuwa kutolewa kwao Ligi ya Mabingwa Afrika sio sababu ya wao kufungwa katika dabi, hivyo amepanga kukiboresha kikosi chake vyema katika baadhi ya sehemu ili kuhakikisha anapata matokeo mazuri kwenye mchezo huo. Na nukuu hapa maneno yake: "Nimeona makosa tuliyofanya katika michezo miwili dhidi ya Al Hilal na kusababisha tutolewe katika Ligi ya Mabingwa Afrika, hivyo nimepanga kufanyia maboresho ili kuhakikisha tunapata matokeo mazuri katika dabi. Hivyo timu imeingia kambini Jumatatu jioni na Jumanne asubuhi tumeanza mazoezi ya gym kwa ajili ya kuongeza fitness kabla ya jioni yake kuanza yale ya kimbinu zaidi. Kikubwa nimewataka wachezaji wangu wasahau matokeo yaliyopita tuliyoyapata huko Sudan dhidi ya Al Hilal na kutolewa nao katika Ligi ya Mabingwa Afrika na badala yake kuhamisha akili na nguvu katika mchezo huu wa dabi ili tupate matokeo mazuri ili turudi kwenye mstari, alisema Nabi. Nikushukuru sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, lakini kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele hapo ili uweze kupata notification punde tu zinapotoka. Mgunda mjipange. Baada ya kutinga hatua ya makundi kwa jumla mabao 4-1 dhidi ya Diagosto, kaimu kocha mkuu wa Simba Juma Mgunda amesema akili yake kwa sasa ni mchezo dhidi ya Yanga. Simba na Yanga zinatarajia kukutana Jumapili kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, huku Yanga ikiwa mwenyeji wa mchezo huo wa mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu Bara. Akizungumza na chombo kimoja cha habari nchini, Mgunda alisema amesahau matokeo mazuri ya Ligi ya Mabingwa Afrika aliyoyapata na kumpa nafasi ya kutinga hatua ya makundi. Akili yake amehamishia Ligi Kuu. Na nukuu hapa maneno yake: "Haikuwa rahisi kwangu kufikia hatua niliyoifikia kimataifa, lakini sina sababu ya kuendelea kufurahia matokeo hayo wakati nina mchezo mwingine mgumu mbele yangu. Nitaendelea na maandalizi kwa kuwaandaa wachezaji wangu ili tuendelee na rekodi ya kupata matokeo mazuri kwa kila mchezo, alisema Mgunda na kuongeza kwamba naendelea kunukuu, "Nawaheshimu wapinzani wangu ila sijawahi kuogopa mchezo wowote kwa sababu ni dakika 90 zinazotumika kwa kila timu. Mipango na maandalizi mazuri ndiyo yanaamua matokeo. Tupo tayari kukabiliana na timu yoyote, alisema Juma Mgunda. Mgunda alisema anawafahamu vizuri Yanga kwani amekutana nao mara nyingi akiwa nje ya Simba na anatambua sasa anakutana nao akiwa na watani zao na ni mchezo mkubwa, hivyo anajiandaa kukabiliana nao. Na nukuu hapa alichokizungumza: "Nafurahia maisha ya ndani ya Simba ni mazuri kutokana na ushirikiano mzuri ninaopata kutoka kwa viongozi na benchi langu la ufundi. Tukiendelea hivi tutafikia malengo yetu, alisema Mgunda na kuongeza kwamba naendelea kunukuu, "Natarajia mwendelezo mzuri wa matokeo. Hii ni kutokana na namna ninavyokaa vizuri na wachezaji na kutoa nafasi ya kucheza kwa kila mmoja. Nawapongeza sana, wamekuwa moja ya nguvu yangu ya kupata matokeo, alisema Juma Mgunda. Alisema ataendelea kumwamini kila mchezaji kwa sababu hajui ni nani atamfikisha pale anapotaka kufika, huku akiomba zaidi ushirikiano kutoka kwa mashabiki, uongozi na Watanzania wanaotamani kuona mafanikio makubwa kutoka ndani ya timu hiyo. Kwa upande wa kocha na mchezaji wa zamani wa timu hiyo Abdallah Kibadeni almaarufu kama King alisema endapo viongozi wa Simba watampatia Mgunda mahitaji yake yote kama ilivyo wengine, na ana imani atafanya makubwa. Na nukuu hapa maneno yake. Nikimwangalia Mgunda anaweza kufikia rekodi yangu ya kuifundisha Simba kwenye fainali za CAF mwaka 1993, ingawa sio rahisi, ila inawezekana kama tu viongozi watamuunga mkono kwa kumpatia kila anachokihitaji, alisema Kibadeni. Wakati Kibadeni akizungumzia hilo, hivi karibuni rais wa heshima wa timu hiyo Mohamed Dewji alikaririwa kwenye vyombo vya habari akisema anahitaji kuzungumza na Mgunda, ikiwa ni muda mchache tu tangu alipofikisha timu hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika baada ya kuifunga Primeiro de Agosto ya Angola jumla mabao 4-1. Simba inatinga ikiwa na mzuka zaidi baada ya matokeo yao yaliyopita, tofauti na Yanga ambao bado wana maumivu kutokana na kuondolewa kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika na Al Hilal ya Sudani kwa kufungwa jumla mabao 2-1. Licha ya hayo yote, ila Yanga inaingia kwenye mchezo huo ikiwa na kumbukumbu nzuri ya kuifunga Simba mara ya mwisho zilipokutana Agosti 13 mwaka huu katika kombe la Ngao ya Jamii baada ya ushindi wa mabao 2-1. Kwa miaka hivi karibuni Simba imekuwa ikishindwa kupata ushindi mbele ya Yanga katika michezo ya Ligi Kuu Bara, kwani mara ya mwisho kushinda yalikuwa ni bao 1-0 Februari 16, 2019 lililofungwa na mshambuliaji Meddie Kagere. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, lakini kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.